Waumini kwa kuwa wamefaulu na wamenali saada wale waumini katika swala zao wanakuwa ni wanyenyekevu. Unyenyekevu ni kitu muhimu sana, na unyenyekevu katika swala ndio jambo kubwa ndani ya swala, na unyenyekevu ni utulivu ndani ya swala. Unyenyekevu ni umakinifu ndani ya swala. Unyenyekevu ni uombaji wa dua na ilhali ya udhalilifu ndani ya swala, ni kutulia akili yako na mawazo yako ikawa wafikiria yaliyomo ndani ya swala, waangalia ni kitu gani wazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndio jambo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza mmoja itaondolewa katika umati wake ni alkhushu' fi salati, awwalu ma yurfa'u fi ummati alkhushu' fi salati, jambo la kwanza litakaloondolewa katika umati wangu, swala itakuwako lakini haina khushu'. Na khushu' katika swala ndiyo roho fi jasad. Swala ni kiwiliwili, lakini roho yake ni ile khushu', utulivu. Uko ndani ya swala ndio wawaza swala, lakini wingi wetu na dunia ilivyo, mtu akiwa ndani ya swala ndio pengine atakuwa afikiria mambo yake, mawazo yote yanatulia ndani ya swala. Kama yuko na mtu na deni na yeye, akumbuka deni yake ndani ya swala. Kama ana biashara yake, kuna mali yake, akumbuka ndani ya swala. Kama ana dhiki zake, anakumbuka ndani ya swala. Swala awaza mambo tofauti, na hili ni jambo kwamba ni muhimu sana. Watu wa nyuma waliopita salafu saleh, mfano Rabia ibn Khaytham alikuwa ni mnyenyekevu mkubwa sana ndani ya swala. Waambiwa alikuwa na farasi wake alinunua kwa pesa nyingi, akawa ni mwenye kuibwa na kuchukuliwa ndani ya swala, na yeye hata hashughuliki wala haulizi. Jamaa wakamuuliza, farasi wako aibwa na watu wakupiga kelele, na wewe hata hubabaiki? Akasema, yule aliniibia farasi wangu, wataka na mimi niibe swala yangu? Kwangu hii swala ni bora kuliko hata yule farasi aliyechukua yeye. Na Mtume akasema, mwizi mkubwa ni yule anaiba ndani ya swala. Akaambiwa mwizi wa swala ni yupi? Akasema ni yule ambaye kwamba hatimizi rukuu, hatimizi sujud, arukuu haraka, hana tumanina, utulivu wa swala katika kusujudu kwake, katika kurukuu. Aswau nnasi saraka alladhi yasriqu fi swala, mbaya zaidi wa wizi au mwizi mkubwa ni yule ambaye kwamba huwaiba ndani ya swala, akiswali huenda haraka haraka. Na ni katika wanazuoni waliokataza na walieleza anakru fi sujudi kalghurabi, kusujudu kama ghurabu, kama wafukuzwa na mtu, ni makosa ndani ya swala, ataka utulie. Na mtu ambaye kaswali ipite miaka 60 au 70 isiandikwe katika swala yake sudusi yake wala ushri yake, awe hata swala zote aliswali za miaka 60 isiandikiwe hata miaka 10 yake, isiandikiwe hata miaka 40, isiandikiwe hata miaka 4, kwa sababu huandikiwa swala ya mtu kwa kadiri ya hudhuru moyo, hudhuru qalbi. Huandikiwa swala ya mtu kwa kadiri ulivyotia akili ndani ya swala yake. Kwa hivyo hili jambo ni muhimu, na utaona mfano mdogo wa khushui ndani ya swala tumekosa. Lao wewe wa swala na uko ndani ya swala, waweza kujua pengine nani anaingia yuko nyuma yako hajafunga swala, au ukamjua yule upande wa kulia afanya nini ndani ya swala, au shilingi yako ikianguka, 10 yako 20 yako, ukawa wewe una umuhimu kuiangalia itakwenda kugoma wapi, ili baada ya swala uweze kuipata kwa urahisi. Ni kwa wewe huko katika akili yako ndani ya swala, kwa sababu angalia kile kitu chako kitakwenda. Zamani watu walikuwa kuswali, mtu hamjui aliyoko upande wa kulia ni mwake, hamjui aliyoko ndani ya shingo yake, Mabadiliko kubwa yalikuwa kwa imamu fulani, alikuwa kushoto imamu ni mtu gani. Kwa hivyo ni unyenyekevu ambao kwamba watakikana ndani ya swala na mazingatiwa yaliokuwepo ndani ya swala. Tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wale alladhina hum fi salatihim khashi'un, na hili si rahisi. Hili Mungu ashatwambia, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Wenye kuwa na khushui ni wale wanajua watakutana na Mungu, watakwenda kuonana na Mwenyezi Mungu, watarudi kwa Mwenyezi Mungu, wanayaqini kwenda kukutana na Mungu na kuonana na Mungu, ndio huwa ni wenye utulivu ndani ya swala. Mwenyezi Mungu atujalie ni watulivu, atujalie ni wanyenyekevu, atujalie akili zetu zote na mawazo yetu yote yawe ndani ya swala, na tuwe twamuona Mungu ndani ya swala.
Amin.
Hatuoni kitu kingine chochote, hatuioni dunia, hatuoni ulimwengu, hatuoni nyumba zetu, twamuona Mungu peke yake ndani ya swala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah.